Na imani uko vyema kabisa wewe ambao unaendelea kutufuatilia kupitia SAVP Online TV. Ni siku nyingine tena ambayo tuko katika kipindi cha mahusiano, na leo nimekuletea wanandoa wawili Mr and Mrs Mwangata, ambao tutaenda kujua mambo mbalimbali ambayo wamevuka ndani ya miaka kadhaa ya ndoa yao. Hauko na mwingine bali uko nami Jessica Nathaniel, lakini pia tuko
Naitwa John Mwangata almaarufu kama MC Mwangata.
pamoja na mama hapa.
Naitwa Beatrice Mwangata au Mama Mwangata.
Yes, hawa ni wanandoa ambao mpaka sasa wana jumla ya miaka 20 ndani ya ndoa yao. Nisiwe mwingi wa maneno sana na kuchukua muda mrefu, nirudi kwao waweze kutupatia historia yao kwa ufupi kabla ya uchumba au kuingia katika ndoa. Yaani safari yenu kuanzia mwanzo mpaka mmefikia kanisani na imani mkakubaliana sasa kuingia kiapo cha maisha. Tupatieni historia kwa ufupi.
Mimi na rafiki yangu au mke wangu kipenzi, kwa mara ya kwanza kabisa tulikutana mwaka 1987 wakati mimi nilikuwa nasoma darasa la saba, tumehamia pale kijijini kwao, yeye alikuwa yuko darasa la tano.
Yes.
Kwa tulikuwa kama wanafunzi, lakini wazazi wetu walikuwa ni marafiki. Mzee wangu alikuwa station master, yeye baba yake alikuwa mfanyabiashara. Kwa hiyo walikuwa na urafiki, yani family friend.
Yes.
Kwa tulikuwa tunaishi kama marafiki. Kwa tumesoma shule, mimi nikamaliza la saba, nikamwacha yeye shule. Alivyomaliza mimi nimeenda kusoma, nimemaliza form 4, kaenda chuo, na yeye alivyomaliza form 4 tukarudi kijijini mwaka 94, 93 mwishoni ndio tulikutana kwa mara ya kwanza. Baada ya kukutana basi macho yakaonana.
Okay, ilikuwa ni mahali gani?
Kuna kijiji kimoja kinaitwa Malongwe, sasa inaitwa wilaya ya Uyui, Tabora.
Okay, Tabora huko. Yo. Kwa kipindi hiko mlikutana darasa la saba yeye akiwa darasa la tano. Mlikuwa ni marafiki au ni ile tu kwa sababu familia zina ukaribu?
Tulikuwa kwa sababu zile familia zina ukaribu, kwa tulikuwa tu marafiki wa kawaida, yani family friend.
Okay. Mpaka mwaka hiyo 90 na ngapi?
Mpaka mwaka 90 na tulipopotezana, alivyoenda shule na mimi nikaenda shule, kwa hiyo tukapotezana. Kwa hiyo tumekuja kukutana tena tukiwa watu wakubwa, mimi nimemaliza chuo, yeye ameshamaliza form 4, ndio tukakutana naye tena mwaka 94, yeye amemaliza 93 form 4.
94. Oh. Okay, sasa baada ya hapo ndo mliingia kwenye makubaliano au stili mlikuwa bado marafiki?
Baada ya hapo tulianza kuwa kama marafiki. Kwa hapo ndo nilipomuona sasa, jicho ndo niliona.
Hapo mlipomaliza chuo au form 4 ilikuwa?
Mimi nilikuwa nimemaliza chuo, alikuwa amemaliza form 4.
Oh. Ndo mkaanza urafiki.
Tukaanza urafiki.
Ah, okay. Sasa safari yenu sasa pa kuanzisha urafiki huo ulikuwa tayari unatambulika au ndo ile si unajua vijana kwamba ni secret yenu, si ni siri zenu, au ni ulikuwa ni urafiki ambao bado hamkukubaliana kwamba tutafikia safari yetu ya maisha?
Tulipokutana tu mara ya kwanza tulikuwa tuna malengo mengi, japo tulikuwa tunapambana kwenye life. Mwenzangu kwao kulikuwa sio kubaya sana, tofauti na kwetu.
Okay.
Mi baada ya mzee kufariki kidogo life iliyumba. Kwa hiyo na nirudi kule Tabora kwa mama yangu mdogo, leo na makusudi kwa kwenda kutafuta life. Kwa hiyo nilipokutana naye tulianza urafiki wa kawaida, lakini baadaye kuwa mke na mume. Kwa hiyo haikuwa siri sana kwangu, walikuwa wanamfahamu sababu walikuwa wanakuja, na kwao walikuwa wananifahamu, japo kiwizi walikuwa wanikubali. Walikuwa wanikubali kabisa ni mwanaume.
Okay, ngoja nirudi kwa mama hapa. Sasa kipindi ni nani alianzisha urafiki huu, labda tufanye kitu fulani ili tuende kwenye hatua za maisha na nini? Ilikuwa ni wewe au ni baba?
Ni yeye.
Ni yeye. Okay, na wewe ilikuia vipi kukubaliana na hiko kitu? Maana anasema familia ilikuwa haikubali.
Yeye ndio familia ilikuwa ikubali kutokana na mazingira aliyokuwa nayo na jinsi muonekano wake alivyokuwa anaonekana. Akawa anaonekana kama muhuni fulani hivi, yani hawezi kuishi na mwanamke.
Unaweza
Si unajua tena ujana. Lakini mimi nilikuwa namkubali kutokana na jinsi yeye alivyokuwa. Kwa sababu mtu nilichokuwa naangalia sana kwa mtu mimi knowledge yake. Yani akikaa mkianza kuongea unaona kabisa kwamba huyu mtu anatamani kufika mbali.
Kichwani.
Ehe. Sikuwa naangalia sana uwezo wa mtu wala kwamba ana pesa au nini, lakini kwa pesa alikuwa hana kabisa. Alikuwa ni mtu wa kawaida kabisa yani. Lakini ndugu zangu sana walikuwa naangalia niolewe na mtu ambaye angalau ana uwezo mzuri, yuko vizuri. Na ndio maana alikuwa kaka zangu wanampinga sana kwamba kwa nini niolewe na huyu muhuni anaonekana kama mvuta bangi. Lakini mimi nilikuwa namfahamu vizuri. Yaani anatamani kufika maeneo fulani.
Mbali.
Nikaona kabisa kwamba tukikaa na huyu tunaweza tukafika mbali.
Okay, ni vitu gani ambavyo vilikufanya sasa ushawishi familia imwekee mazingira ya kumkubali yeye tayari, maana akilini mwao wanajua kabisa huyu sio mtu wa kukaa na wewe katika maisha, kwa sababu anaonekana ni mtu ambaye hastahili kwao. Lakini sasa mazingira gani ambayo uliwatengenezea wao mpaka wakamkubali?
Sikuwa na mazingira yoyote ya kumtengenezea, bali nilikuwa namuaminisha kwamba ni mtu mzuri, hana shida. Tulivutana na kaka zangu, lakini ikafikia mahali baba yangu sasa ndo akasema, jamani, kama ametaka yeye mwenyewe mwacheni aende. Wakaniambia kabisa kwamba ikitokea shida yoyote nisiwahusishe kwa sababu nimeng'ang'ania kwenda mahali sio salama. Ndivyo ilivyokuwa.
Okay, na ni mwaka gani ambao mlifunga ndoa rasmi sasa kama familia?
Tulifunga mwaka 2000.
Mwaka 2000. Okay, na mpaka sasa mwaka 2020, miaka 20. Na mkiwa na jumla ya watoto wangapi mpaka sasa?
Tuna watoto wanne.
Wanne. Hongereni.
Asante.
Mmepiga hatua sana. Okay, sasa tangu mwanzo wa safari ya ndoa yenu tukiwa tunaona kabisa kwamba baba alikuwa tayari hapo ameshaanza kujishikiza au ilikuwa ndio hivyo kipato
Alikuwa anatafuta.
alikuwa anatafuta bado?
Ni fighter sana.
Na wewe ulikuwa unafanya kitu gani?
Mimi kipindi hicho wote tulikuwa tunafanya biashara.
Oh. Na mpaka sasa mama unafanya kitu gani?
Mimi nafanya biashara.
Bado ni mfanya biashara. Okay. Hebu niambie sasa, ile mmeingia kwenye ndoa na ukifikiria familia ilishakwambia kwamba ikitokea kitu usihusishe. Kitu gani ambacho kilikuwa kinakusukuma unasema no, ninaweza nikaishi na huyu mtu?
Ni msikivu. Kweli kuna kukoseana, anaweza kawa amekosa, lakini nachomshukuru Mungu siku zote napenda hata kuambia watoto wangu au mtu yote anayetaka kuingia kwenye mahusiano apate mwanaume ambaye mwenye hofu ya Mungu. Kwa sababu mwenye hofu ya Mungu mara nyingi huwa anaonyeka. Hata kama amekosea, mara nyingi hata ukimwambia huwa ni mwepesi kujirudi. Kwa kweli tangu siku zile mimi naolewa na yeye sijawahi kwenda kumshirikisha mtu yoyote nyumbani kwetu kwamba labda Mwangata amenikosea hivi, amenifanyia hivi, hapana. Tukikoseana tunarekebishana wenyewe, tunasonga mbele.
Aisee, hongera sana. Nimeona sifa zako ambazo mama anazitoa hapa, msikivu. Hivyo. Tuambie sasa Mr. Mwangata, baada ya kuona, nadhani ulikuwa unatambua kabisa kwamba familia haikukubali.
Mama.
Vitu gani ambavyo wewe vilikuwa vipo ndani ya nafsi yako kuonyesha kabisa kwamba no, ninaweza nikaishi na huyu mwanamke hata kama familia inikubali? Unajua kuna vijana wengine wanakata tamaa baada ya kuona familia iwakubali na nini, anaona no, siwezi nikaishi kwa sababu familia initaki, basi anaamua kumtelekeza mwanamke, anaamua kumtelekeza mwanaume. Lakini tunaona nyie watu wawili mliamua kufanya kitu kimoja. Kitu gani ambacho wewe sasa uliona no, ngoja nionyeshe familia kwamba nina uwezo?
Unajua mke wa kuoa unamuona, si ndio?
Yes.
Tulivyoanzisha mahusiano, yaani kila mtu alimshirikisha mzazi wake. Mimi kuna watu wengine walisema da, wewe utaweza kumuoa yule, anaonekana kwamba kwa mambo yao safi.
Yes.
Si umenielewa? Alafu mimi ndo napambana. Labda nikwambie Jessica, yani ukitaka kumjua mwanamke unampima mnapoanza. Mimi huyu amenikuta, sio kwamba yani mimi mzee wangu wakati hajafariki tulikuwa tuna maisha mazuri sana. Mimi nilikuwa sijui kama watu wanakunywaga chai ya rangi. Umenielewa? Nilikuwa sijuagi kama watu wanakulaga ugali usiku maishani mwangu.
I see.
Kwa mzee alivyofariki, life ilichange ghafla, kwa sababu tegemezi ilikuwa ni yeye.
Baba.
Na mimi nimetoka hapa Dodoma, nimemeza VETA, sawa? Nirudi kijijini kwenda kutafuta maisha mimi kama mimi. Umeelewa? Kwa hiyo nilipofika pale Bushi, nilikuwa na mama yangu mdogo ambaye alinilea. Kwa hiyo nimefikia pale kwake, familia ni kubwa afu maisha ya kuungaunga. Kwa hiyo mimi nilitoka nikaenda kutafuta chumba cha nyasi cha kupanga. Huyu bibie, ili ujue kwamba alikuwa ananipenda, alikuwa anakuja kwa kile chumba cha nyasi kwa mpenzi wake, sawa?
Yes.
Nimeweka kitanda cha futi 3 ambacho kina mkeka juu. Kwa hiyo unaangalia kwamba huyu mwanamke haangalii maslahi, yani anakupenda kwa dhati.
Anakupenda kwa dhati, yes.
Na anachosema kwamba alikuwa anaangalia future yangu ni kweli. Unatoka kwenye mkeka unahamia kwenye godoro la sufi, umepiga hatua. Unatoka godoro la sufi unahamia godoro la pamba, umepiga hatua. Unatoka pale unahamia godoro la sponge, umepiga hatua. Kwa hiyo unamjengea mazingira kwamba huyu ni mume wa kuishi naye, kwa sababu haliziki na pale. Na tunakaa tunapanga kwamba yani tuishi hivi, tufanye hivi. Na tulikuwa na mipango mingi sana, yani mikubwa, tulikuwa mimi na yeye. Yeye alikuwa na fedha kuliko mimi, kwa sababu baba yake alikuwa tayari na msingi. Umeelewa? Mimi nilikuwa napambana.
Yes.
Kwa hiyo sometimes kukaa polini mwezi mzima. Siku akiniona hivi kwanza atamani kulia, nilivyochoka. Mwezi mzima mtu huogi. Unapambana life kutafuta mbao, kusanya, Si umenielewa? Kwa hiyo nikirudi nywele zimekuwa kama rasta, umenielewa eh? Alafu wakati huo nilikuwa napenda sana kunyoa kipara. Sasa ukikaa mwezi mzima nywele zimekuwa, afu na mzuzu. Kwa hiyo wazazi wake kabisa sasa, huyu jamani mvuta bangi, sio mtu huyu. Lakini niliyokuwa namuaminisha mimi akiniangalia kama nagenya tu moja baada ya nyingine. Hicho ndio kilichomfanya kwamba aseme huyu ni mume. Kwa hiyo fika mwaka 97, 98 nakumbuka mwanzoni. Nilimwambia tu bwana, unapokwenda Dodoma kupeleka mzigo wa mbao, mimi nimepanga chumba, hutorudi tena Tabora Malongo. Ilikuwa kama utani. Kwa hiyo alivyokuja, nikamwambia bwana, utabaki hapa, mimi ndio nitakuwa nafuata mzigo, wewe unabaki unauza. Kwa maisha yetu yakaanzia. Kwa wakati naondoka naye, kwa sababu wao walikuwa hawataki, nijua hata nikipeleka mahali wataikataa.
Okay. Watakataa.
Kwa hiyo Wasukuma wanasema kuna kitu kinachochagulaga. Mimi nilipola wa kupola nikaondoka naye.
Kwa hiyo kumbe ulianza kupola kwanza.
Yes, kwa sababu sio walikuwa wanitaki. Vita ilikuwa ni kubwa sana. Nikupa historia hata kwenye ndoa yetu walivyokuja, walikuja kwa dharau sana.
Oh.
Kama mwanaume gani yule tunaenda. Wengine suti hawakuja nazo. Lakini nifanyia kitu kibaya ile harusi mpaka leo wanasimulia.
Na ndo tunahitaji kujua sasa ni vitu gani hapo. Kama uliamua kumchukua kabla, ilikuwaje siku ambayo sasa unaenda kuambia nahitaji kumchukua mtoto wenu awe mwenzi wa maisha yangu? Ilikuwaje situation vipi?
Nilichukua mwaka 98, 99 ikapita. Kwa hiyo wao naishi naye na hajawahi kukanyaga kwao.
Unaishi naye pasipo wao.
Na nilimwambia ni marufuku kurudi nyumbani.
Yo. Na alikuwa msikivu.
Msikivu. Kwa hiyo ni karibu tu nauli sio hata 6,000 ilikuwa haifiki. Lakini nimwambia ni marufuku kurudi nyumbani. Kwa hiyo ikawa 98, 99 mimi ndo nikatuma wazazi wa kwangu mimi. Nendeni pale basi kwa mimi nataka nioe. Kwa hiyo hawakuwa na jinsi, kwa sababu alivyoondoka wasema mwacheni aende, akipata matatizo asije kutushirikisha sisi. Hawakuwa na jinsi. Kwa hiyo wakapokea wazazi, tukaongea, tukalipa mahali, 2000 tukafunga ndoa.
Okay, na hiyo kauli mwacheni aende waliitoa wakitambua kwa kwamba anaishi na wewe pasipo ndoa au waliitoa wakati wanakukabidhi mke?
Wakati anaondoka, sio wakati anikabidhi mke.
Okay.
Wakati anikabidhi mke, walichokikuta walichikuta tofauti. Kwa sababu walivyokuwa wanafikiria wao walikuta kwamba ni tofauti. Wao walikuwa jua mvuta bangi, kumbe mimi ni mlokole. Nimefunga sherehe ya kilokole. Alafu ni kubwa ambayo wao hawakutegemea. Hoteli niliyowafikishia wakati ule ilikuwa inaitwa Mapambazuko, hoteli ya gorofa. Muhuni mvuta bangi hawezi akafikiria kitu kama hichi. Kwa hiyo walichokutana nacho walikuta tofauti kabisa. Kwa hiyo walikuwa wapole kupita mtu ambaye tulikuwa tunamhukumu, kumbe yuko tofauti kabisa. Kwa toka wakati wakaanza kukubali kwamba huyu kweli ni mkwe. Na uwezo kaamini ndio mkwe mwenye heshima kuliko wakwe zetu kwenye familia yao.
Aise. Na mpaka sasa mko vizuri na familia ya mama hapa?
Nakwambia ndio mkwe anayeheshimika kuliko wakwe wote kwenye familia yao. Yeye ni Saidi atakwambia.
Aise, hongera sana. Na ni mambo gani ambayo sasa anawafanya nyie wawili mpaka sasa hivi miaka 20? Unajua miaka 20 ni mingi sana. Kuna watu wanaoana mwaka wa kwanza, wa pili. Sawa kweli walikuwa wanapendana, sio kila mmoja ambao wanaachana katika ndoa hawapendani, hapana. Wanakuwa wanapendana, lakini kutokana na vile vikwazo na nini unakuta hivyo ndoa inavunjika. Vitu gani ambavyo vimewafanya sasa nyie mkadumu mpaka miaka 20 sasa tunaona mko katika ndoa?
Alisema mama hofu ya Mungu, si ndio?
Yes.
Sisi ni watumishi by nature. Umeelewa? The way watu wanavyokuona mtaani, wanakujaji, wanafikiri bado life naloishi. Mtu akiona kazini pale mimi nafanya kazi, anafikiri mimi niko vile. Labda yeye aanze kuzungumzia kwamba ni kitu gani ambacho kinafanya ndoa yetu idumu, afu nitamalizia.
Yes, mama karibu.
Asante. Yaani cha kwanza kabisa naweza nikasema upendo.
Okay.
Kwa sababu ukimpenda mtu utamvumilia. Ukimpenda mtu utamfichia uovu wake. Ukimpenda mtu utamsamehe. Umenielewa? Lakini kama nyumba haina upendo wa dhati, kwa sababu mimi nisipokupenda wewe nitakuchunguza kila kitu. Yaani nitakufuatilia ukifanya kitu kidogo unaona sasa ukafanya hivi. Nikifanya kitu kidogo kwa sababu ndani ya upendo, yaani ndani ya moyo wangu sikupendi.
Okay.
Umenielewa eh? Lakini ukimpenda mtu lazima yake utamchukulia kwa kila kitu anachokifanya. Utaona yuko sahihi. Amekosea, utamuonya, utamrudi kwa upendo. Bwana, umefanya hivi, sio vizuri. Tunatakiwa tuende hivi, tuende hivi. Na yeye amini nimekosea, atanirudi kwa upendo. Umekosea, unatakiwa tuende hivi, tunaenda hivi kwa upendo. Umenielewa? Naamini kabisa, yani nyumba ikibebwa na upendo wa dhati, shida inakuwa haipo.
Kwa kitu kikubwa ni upendo na hofu ya Mungu.
Upendo pamoja na hofu ya Mungu. Ndiyo. Mm.
Okay, baba hapa.
Ndoa nyingi watu wanafeli kwa sababu ya mimi si ndo baba, kichwa cha nyumba.
Mm. Mm.
Biblia ilivyosema mwanaume ni kichwa cha nyumba, haikusema awe dikteta.
Okay.
Yesu hakuwa dikteta. Kama Yesu alivyokuwa kichwa cha kanisa, haikusema Yesu alikuwa dikteta. Alilipenda kanisa, alilithamini, yaani alililinda, alilitunza, alilipigania. Kwa hiyo na mimi ni kichwa cha nyumba, lakini sio dikteta. Napoishi na mke wangu, yaani naishi kama rafiki. Hata nikikosea mimi, situmii ubavu wangu tu kwa sababu ni mwanaume. Kwa sababu maisha ya ndoa ni kama pedo ya baskeli. Sawa?
Mm.
Inapanda na kushuka, inapanda na kushuka.
Mm.
Sasa ukitaka ung'ang'anie tu kuwa hivi hivi juu, maisha hayawezi yakaenda, si ndio?
Mm. Mm.
Kwa lazima mkubaliane, mmoja ashuke, mwingine apande. Maisha ndivyo yanavyokwenda.
Mm.
Kwa hiyo ni pedo. Kwa hiyo mimi hata kama nikikosea, ili niendeleze maisha yangu ya upendo, nakubali kushuka, japo ni kichwa. Tunafeli sana wanaume kwenye kureact.
Na ni kweli.
Kwa ukikosea watu mwanaume unavimba, mimi ndio kichwa cha nyumba. Uwezo gani? Kwa hiyo mimi namthamini, namheshimu, nampenda. Uvumilivu unakuja mwishoni kabisa kwenye mambo madogo madogo. Lakini kuna watu wengine wanasema ndoa ni uvumilivu. Mimi nakataa. Kwenye ndoa yangu mimi sijawahi kuvumilia. Maishani mwangu sijawahi kuvumilia.
Hujawahi kuvumilia, ina maana mama hajawahi kukosea ukasema ngoja nimvumilie tu katika hili.
Sijawahi kuvumilia. Yaani hapa na kuna kuvumiliana, kuchukuliana. Tunachanganya vitu viwili.
Au. Mm.
Kuchukuliana ndio pale amekukosea, unasema huyu ni mke wangu nimchukulie. Lakini kuvumiliana, unaishi kwenye mateso, unakaa huko, ndio kuvumiliana.
Au kwa hiyo yani wewe hujawahi kuishi kwenye mateso ya kuyavumilia.
Sijawahi kwenye ndoa, na yeye awe shahidi, mimi sijawahi.
Aisee, hongera mama, maana hujawahi kumpa mateso baba.
Hata yeye hajawahi kupata mateso, muulize kama ashawahi kupata mateso. Ndoa ni paradiso ndogo, ndio maisha ya ndoa yanavyotaka.
Oh.
Lakini kusema tunavumiliana sio jela, yatakushinda tu. Hakuna mtu aliyezaliwa duniani kupata shida, hakuna.
Mm. Mm. Na inakuwaje sasa kwa watoto? Maana tunajua sasa hivi unasema mama watoto wanne.
Mm.
Ehe. Sasa unajua ile watoto wenyewe unakuta baba akiingia tu ile mwingine huko chumbani, mwingine kakimbilia wapi, wanakuwa oga. Kwenye familia yenu iko vipi? Maana alafu kuna ile wanasema kwa kwamba mama huwa anahamisha upendo kwa watoto. Unajua eh? Baada ya kupata watoto anahamisha upendo kwa watoto. Kwa hiyo unakuta watoto wanakuwa karibu sana na mama, wanamuogopa baba. Kwenye familia yenu ndani ya miaka 20 imekuwa vipi?
Yaani sisi unavyotuona hivi ndio tunavyoishi. Tunapenda kutembea wawili, kukaa wawili, yani hivi tulivyo. Yaani watoto kwetu si ziada.
Mm.
Tunawapenda, lakini hawawezi wakaingilia upendo wetu. Kwa sababu maisha at the end of the time wataondoka wote, mimi nitabaki na mke wangu. Na yeye namwambia hivyo. So anapohamisha upendo kuhamisha kwa watoto, iko siku watoto wataondoka, afu mimi amenikwaza. Na ndipo hapo wanandoa wengi wanakosea. Hapo akipata mtoto anahamisha mapenzi kwa mtoto, anamwacha mume wake. Na hasa kina mama wengi. Ukishama mapenzi kwa mtoto ukamwacha mume wako, it means unaweza kusababisha mume wako kama hana hofu ya Mungu akatafuta mtu mwingine ambaye atampenda.
Mm.
Kwa hiyo umeivunja ndoa yako kwa upuuzi wako wenyewe. Sisi ni hivi, hata wenyewe watoto wetu wanatamani, kwa sababu ni wakubwa, wanatamani, yani wanakuambia kabisa tunawishi na sisi ndoa zetu zingekuwa kama zetu nyie wazee.
I see.
Yaani wanasema wenyewe. Mimi mpaka nasema hata siku naozesha sitotoa nasaha, nitasema mmejifunza kwetu, kama mnaona ni mema kaige mwanangu.
Mm. Mm. Mm.
Nimemaliza.
Na wanasema ndoa ndoano kwamba haikosi kuwa na changamoto nyingi, na tunaona familia nyingi pia zina nini? Zina changamoto. Sasa ninatamani kujua ni kwa namna gani hizo changamoto nyinyi mnakumbana nazo, ikiwa labda katika nyanja za kiuchumi, mama, watu wanasema mama akiwa na kipato, baba ana kipato, kunakuwa na contradiction hivyo. Labda baba akiwa na kipato cha chini, mama ana kipato cha juu, nyie kwenu labda changamoto ya kiuchumi inakuwa vipi? Lakini pia kuna zile changamoto za kifamilia, ndoa ndoano. Changamoto hizo vipi kwenu nyie?
Eti mama.
Mm. Sisi changamoto kama hizo hakuna, kwa sababu kila mtu anajua wajibu wake.
Mm.
Baba anajua wajibu wake kwenye familia kwamba watoto awatunze, alishe familia, asomeshe watoto. Mimi kama mama ni ziada tu, umenielewa?
Mm.
Hata kama kipato anachokipata sio, hakiwezi kuwa siri kwamba nimepata hivi, anajua, anajulikana kabisa kwamba amepata, siku hana, anajulikana kabisa baba hana, umenielewa? Lakini ni baba bora ambaye anasimamia familia yake na anafanya kila kitu cha kwake. Hatuwezi kuleta shida kwa ajili ya kipato, sio kwamba hana au anacho au anacho ameficha, hiyo haipo kwetu.
Hajawahi.
Mm.
Okay, now yes.
Labda Jessica, ngoja nikuongezee. Mimi moyoni mwangu nishasema hela ya mke wangu ni ya kwake.
Akisaidia familia iwe ni ziada. Mimi kama baba bora lazima nipambane kwa familia yangu. Nimekwama, amue kunisaidia, sio nimwelemee kwa sababu ana biashara.
Mm.
Mimi kwenye maisha yangu nishaikataa hiyo. Alafu lingine, kipato changu mimi kiko huru sana kwake. Ninacho anajua ninacho, sina anajua sina. Uwezi ukaamini, mimi hata fedha ya matumizi huwa anachukua mwenyewe kwenye wallet, ambao ni wababa wachache.
Mm. We,
Ni shahidi huyu hapa, anachukua mwenyewe anayeona inamtosha, sababu ninamwamini hawezi akaenda kuzitumia kwa matumizi.
kweli.
Ana shida ataniambia, akichukua zaidi ataniambia nilikuwa na marejesho, nimebanwa hivi. Kwa hivyo ndo tunavyoishi. Kwa changamoto ya uchumi si kwetu hakuna. Tukiyumba tumeyumba wote, tukiwini tumewini wote.
Okay. Kwa hiyo kama kuna sehemu ukipungukiwa mama analikava hapo, mambo yanaenda sawa.
Tena sio kwa kumwomba.
Mm.
Unaweza kushangaa ukakuta tu friji imejaa, kahemea kuku nini na nini na nini, amejaza friji. Maisha yanaenda. Unakuta mchele kilo 100 umeingia ndani.
Mm.
Maisha yanaenda. Baba, niliagiza mchele kilo 100 nadaiwa 150,000, ila nitailipa mbea fresh. Maisha yanasonga.
I see. Nimependa sana na nadhani najifunza pia vitu kutoka kwenu. Sasa nirudi kwa mama hapa nimuulize swali la changamoto kidogo. Baba anafanya kazi ya MC na ni MC mkubwa, sio ndani ya jiji la Dodoma tu, lakini nje ya jiji la Dodoma pia anafanya hiyo shughuli. Kuna ile unajua ni mtu mkubwa lakini pia namuona yuko vizuri. Kuna zile changamoto zile za wanawake na nini, hujawahi kumbana nazo, wivu? Tuwe tu wawazi.
Kwani hamna binadamu asiyekuwa na wivu, hasa kwenye mambo ya mahusiano.
Yes. Mm.
Umenielewa?
Mm.
Kwanza kabisa unatakiwa kwanza ujue kazi ya mtu, kwamba ile kazi ikoje, anakutana na watu gani.
Mm.
Ukilielewa tu hilo haliwezi kukupa shida sana.
Mm.
Sasa mimi naelewa, japo kweli mwanzoni nilitaka nipate shida sana tu, lakini baadaye nikaja nikagundua kwamba ni kazi na tukakaba kueleweshana, kwa sababu anakutana na watu wengi, afu namba zao za siri sio namba zao za simu sio siri, kwamba ukitaka futa namba ya Mwangata sasa hivi hapa unaweza kaikosa. Hapana, umenielewa?
Mm. Mm.
Na sisi wanawake sasa hivi kila mtu yani anakuwa wazi. Zamani ukitaka kumapproach mtu utaenda kumtafuta nyumbani kwao, utatuma watoto, utafanyaje?
Mm.
Lakini sasa hivi mtu yote anayejisikia kumapproach mtu yoyote anafanya tu.
Yes.
Umenielewa?
Mm.
Imekuwa uwazi. Mimi kwenye hilo halinipi shida sana, na yani kwenye akili zangu halipo.
Kwa sasa hivi unamwamini kwa asilimia zote.
Namwamini ni binadamu. Kila binadamu ndani ya moyo wake anajua. Kikubwa tu awe na hofu ya Mungu. Kazi yangu mimi ni kumuombea.
Ngoja nimuulize sababu unakumbana na changamoto kama hizo za kusumbuliwa na nini?
Kusumbuliwa kupo. Afu ngoja kwambie, sisi kazi zetu 80% au 90% wateja wetu ni wanawake.
Mm. Yes.
Ndio tunakutana nao. Lakini ndio ninavyosema, namshukuru sana Mungu alinipa mke sio Mswahili. Kama alivyosema, ana hofu ya Mungu na anajitambua.
Mm.
Changamoto kama hizo anakumbana nazo. Lakini faida za mimi kufanya vile anaziona kuwa karibu na hao kina mama, kina dada, vijana. Mimi sichagui rafiki. Yeye mwenyewe nikitembea naye huwa anaona ninavyosalimiwa na watu. Nilisema na siku moja kwamba ninachomwombaga Mungu mimi anipe kibali cha kukubalika na watu. Kwa hiyo ndio namshukuru Mungu. Kwa hata nikitembea naye kwa mguu, huyu Mwangata, huyu hivi, simu hivi, yani hivyo. Nasafiri sana mimi kwenda kwenye sherehe za watu, Mwangata usikose kuja kwa sherehe. Na hata tulivyofanya anniversary ya miaka 20 aliona mimi nilikimbiliwa na watu, yani washereheshaji Tanzania, sawa, wasiopungua 100 wa Tanzania. Umeelewa? Bado wa Dodoma. Bado tu watu baki. Ukumbi ulikaribia watu 400 na. Kwa hiyo aliona kwamba mume wangu anaishije na watu. Na ile sherehe niliandaa mimi, yeye hakuhusika kabisa. Lakini aliona watu wanaishi. Kwa hiyo anajua kwamba naishi kibiashara, kwa sababu ili upate connection lazima uwe karibu na watu. Ukilinga ukajisikia sana kulingana kama unavyosema, jina langu mimi kubwa ni MC mkongwe.
Mm.
Nafanya kazi Tanzania na nje ya Tanzania. Lakini sasa nikisema nijibane sana na mke wangu anibane sana, timizi tutakosa ugali. Kwa hiyo natakiwa avumilie tu kwa hayo anayoyaona juu kama niko kazini.
I see. Okay. Na ni kitu gani ambacho kiliwafanya sasa mfanye anniversary ya miaka 20? Kuna miaka 10, 15. Kwa nini mlivuta mpaka miaka 20?
Unajua kila mtu na anavyofikiria.
Mm.
Mimi wakati nilikuwa miaka 10 huko niliweka tu moyoni kwamba nitakapofikisha miaka 20 nitafanya anniversary ya miaka 20 na kumshukuru Mungu kwamba kututoa. Maana ukifikiri ukichanganya na uchumba toka 94 mpaka mwaka 2020 miaka 26. Sijui umenielewa?
Mm.
Kwa Ndio maana watoto wetu wanaanzia miaka 26 kuja huku chini.
Mm.
Kwa hiyo niliweka tu moyoni na vile. Nikasema ikifika 2020, nikifikisha miaka 20 ya ndoa yangu, nitafanya anniversary kumshukuru Mungu. Kwa hiyo ilikuwa sadaka kwanza kumshukuru Mungu, nilikwenda kanisani nikamshukuru Mungu kutuwezesha kutulinda. Miaka 20 sijawahi kumrudisha kwao, sijawahi kumpiga ngumi, si umeelewa? Hajawahi kuwekwa vikao. Jambo la kushukuru Mungu. Kuna wewe mwaka mmoja vikao 10, 15, huyu karudishwa nyumbani, ukafanya. Lakini miaka 20 hatujawahi kuwekwa vikao.
Mm.
Tunapatanishwa. Hajawahi kurudi nyumbani kwao. Hajawahi kwenda kwetu kunishtaki. Kwa ni jambo la kumshukuru Mungu. Kwa niweka nadhiri kwamba tutamshukuru Mungu kufikisha miaka 20.
Mm. Kwa hiyo ndo mkawa mmefanya hii anniversary ya miaka 20.
Na tukafanya anniversary ya miaka 20. Sababu na makusudi kumshukuru Mungu. Ndoa zinakufa miaka 2, 3, miaka 10.
I see.
Mwingine anauliza mmefikaje miaka 20? Wakati mimi nakaa nimemoa mwaka jana tu. Binti bado kabisa.
I see. Kama Mungu akijalia tena tukaendelea kuwa wazima, tutegemea anniversary ya miaka mingapi baadaye?
25 ile itakuwa ya silver.
Oh.
Miaka 25. Sababu 50 ni gold, 25 silver. Kwa miaka 25 tafanya tena anniversary ya miaka 20 ambayo inakuwa ni ya silver.
Mm. Mungu akijalia uhai mnialike na mimi pia.
Yaani hiyo tuombe uzima tu, ukosi. Lazima uje utufanyie interview mapema zaidi, yani kabla ya anniversary.
Asante sana, nashukuru. Sasa mtupatie wosia vijana wanafamilia ndoa changa, wana miaka 5, 3, lakini wanakumbana na migogoro mingi sana. Wanatamani kusikia kitu kutoka kwenu, labda vitu gani wafanye, vitu gani vya muhimu. Kuna watu sasa wamewasikiliza wakati huu wanasema yes, I like to be kama wao. Ehe, mwambie kitu vijana na wanandoa changa, lakini pia hata kuna wale bado ndoa zina miaka 30 lakini ni migogoro kila siku.
Aanze mama, mimi na mambo mengi sana. Vyumba wamehamiana.
Yeah. Mnawaambia nini hao?
Kwanza kabisa mimi nataka niseme, napenda sana kuanza na watu ambao hawajaingia kwenye ndoa.
Mm.
Umenielewa?
Mm.
Kwanza nadhani labda unaanzisha mahusiano na mtu. Kwa mfano labda mchumba wa kwanza umempata akasema anataka kukuoa.
Mm.
Umeshaona labda umekaa naye wiki mbili, ukaona kabisa ana udhaifu huu, ana udhaifu huu, ana udhaifu huu.
Mm.
Ninachoona watoto wengi anaona kabisa kwamba huyu ana shida. Umenielewa?
Mm.
Labda mlevi au ndio hivyo anakupiga. Yaani tu pale mchumba tu anaanza kukufuatilia leo hii, simu mbona hujapokea? Yaani kukuharasi harasi. Umeshaona kuna shida, bado unaona kabisa kwamba akinioa huyu mtu atabadilika. Umenielewa?
Mm.
Ni ngumu kumbadilisha mtu hivi. Kwa sababu kumbadilisha mtu kwamba wewe kwa vitu unaingia kwenye ndoa yetu leo hii umbadilishe mtu hizi tabia alizonazo ili uone kabisa awe salama, ni hakuna. Umenielewa?
Mm.
Nataka niseme kwamba unapoingia kwenye ndoa mchunguze kwanza yule mtu unayeenda naye kwanza naye maisha. Kama kweli umedhamiria kuolewa, kama umedhamiria kupiga tu picha, kuonekana kwenye mitandao, uonekane kwamba umeolewa, sawa. Lakini kama kabisa unasema huyu ndio atakuwa baba bora wa watoto wangu na huyu atakuwa mama bora wa watoto wangu, ni bora kabisa umuangalie bado mapema.
Mm.
Sio uingie kwa kuangalia tu uzuri wake, labda kipato chake, uingie kwenye ndoa, itakusumbua. Umenielewa?
Mm.
Ingia kwenye ndoa ukimwangalia kabisa kwamba huyu mtu ni mtu sahihi, atakuwa mama sahihi wa watoto wangu, atakuwa baba sahihi wa watoto wangu. Lakini yale makando kando ya mwanzo, je, anaweza kurekebishika? Ukiona ni shida kurekebishika mwanzo, huna sababu ya kuingia naye au una sababu ya kuengage naye. Nimeeleweka eh?
Mhm.
Alafu watoto sasa hivi walio wengi anaingia kwenye ndoa kwa sababu ya kipato cha mtu au yale yale maisha ya kutaka kuonekana.
Yes.
Yaani anaona kabisa yale maisha yale ya uchumba aliyokuwa anaishi, wanapiga selfie, umeona eh?
Mm.
Twende tukale sehemu, anaenda, anafikiria kwamba akiingia na kwenye ndoa yale maisha yatafanya nini?
Itakuwa hivyo hivyo.
Yataendelea. Umeona? Mimi naweza nikakaa siku nzima hapa sijapigiwa simu na Mwangata. Lakini labda mchumba, wakati mchumba kidogo, bebi umekula? Uko wapi? Sasa anadhania yale maisha kwamba akishaingia kwenye ndoa ameshakuwa mke, yale maisha yataendelea.
Mm.
Sasa asipopigiwa simu anasema huyo mwanamume ana mtu mwingine.
Mm.
Kumbe la, hakuna. Umeelewa?
Mm.
Wajue kabisa kwamba system ya kuwa mke na system ya uchumba, hivi vitu viwili vina tofauti.
Tofauti. Mm.
Umenielewa?
Mm.
Tayari wewe una mtoto mjamzito au mjamzito, unataka mume wako uwe naye karibu sana. Unajua wazee wa zamani walikuwa na akili sana. Walikuwa mtoto mwanamke akishakuwa mjamzito akishajifungua hatakiwi kuwa karibu na mume wake. Analala peke yake na mwanaume analala peke yake. Ulikuwa ndio uzazi wao mpango tosha. Lakini sasa hivi mtoto wa kike akishakuwa na mimba tu ameingia mle ndani, hanipendi, hawi karibu na mimi. Mjue kabisa hata zile homoni kuna vitu viwili pale tofauti.
Upendo sidhani kwamba kuna ule upendo wa kwanza, kwa sababu kuna vitu vingine utamtimizia, ulikuwa unamtimizia kwa haraka, sasa hivi umtimizie kwa haraka kutokana na mazingira ulionayo. Sasa watu vitu kama hivyo hawataki kuvikubali. Hapo atanyanyua bango, huyu mwanaume anipendi, ananichiti, alikuwa anipigii simu, aniulizi, anaiga yale yale ya mwanzo. Bebi, umekula sasa hivi vipi? Hata sasa hivi nikiangalia kama hujaolewa utaulizwa mara tatu tatu.
Yeah.
Lakini ukishaingia tu kwenye mahusiano, ukishaingia kwenye ndoa ni shida. Tayari najua wewe ni wa kwake, ataenda kule kazini, atakukuta ndani. Zamani ukuwepo ndani.
No.
Umenielewa? Sasa watu wajue hivyo vitu viwili. Alafu na kingine napenda sana kusema kwa kila siku. Mwanaume mweke free au mwanamke mweke, yani wanaume mimi sana sana nasema mweke free. Mwanamke sasa sijui wanaume wana roho gani. Lakini mwanaume ukimwacha free, kuwa wazi kwake, kuwa rafiki yake, atakueleza kila kitu. Lakini kwa mfano labda sasa hivi Mwangata ananiambia mimi sasa hivi hapa mke wangu naenda naongea na marafiki zangu. Umenielewa? Unaongea na marafiki zako, baadaye urudi nyumbani, kazini unatoka saa 9:30. Hivi huyu mwanaume atoke kazini saa 9:30 apitilize nyumbani, akae na wewe mwanzo. Kwa hiyo saa 9:30 hapa mpaka saa 11, ile kuanzia saa 11 mpaka usiku. Ina maana yeye asibadilishane mawazo na mtu, asiongee na mtu, asike, yaani kwa sababu amekuoa wewe, basi wewe ndio ukae naye, asiwe na rafiki, asiwe na mtu wa kuongea naye. Hapo ndipo watoto wengi wanapokosea. Anaona kabisa kwamba akitoka kazini akiongoza nyumbani moja kwa moja, huyu atakuwa ni chiti. Na muda wa kuchiti kwani dakika ngapi? Dakika 5 ni nyingi. Mimi naamini kabisa mwanaume ukimpenda atakuwa mwaminifu, atakwambia kila kitu. Usimbane, muache. Yeye ana marafiki zake na wewe una marafiki zako. Kukuoa wewe isiwe sababu ya yeye kuvunja urafiki na ndugu zake au na rafiki zake, watu walioko nakutana nao. Usimkele, yani ukambane kiasi kwamba sasa ukamkosesha raha. Wanaume walio wengi wanapenda amani. Wanaume hawapendi kelele. Yaani ndoa nyingi zinaharibika kwa sababu ya kelele. Kitu kidogo mwanamke ataongea, anaingia ndani, unipendi, wewe mkorofi. Yaani sisi wanawake tulio wengi tunautafuta ugomvi sisi wenyewe.
Oh, nashukuru sana mama. Nadhani hata yule kijana ambaye anakutazama ambaye bado hajaingia kwenye ndoa amepata kitu kutoka kwako, lakini pia hata yule ambaye yuko kwenye ndoa umezungumza mengi, nadhani sasa anaweza kufikiria, oh, kumbe migogoro ilikuwa inasababishwa na vitu fulani. Atakuwa amejifunza kitu. Nimkaribishe hapa Misa naye aweze kutoa wazo lake sasa kwa wanafamilia na watu ambao hawako kwenye familia bado, vitu gani ambavyo wanaweza kufanya basi ili mahusiano yao na familia zao ziweze kudumu.
Mimi napenda kwanza kuongea na mabinti ambao bado hawajaolewa. The way unajua fanya kuwa expensive, ni lazima kupata mume wa kukuoa. Watu wanakuogopa. Ifanye simple, hofu ya Mungu, utapata mume bora. Lakini unavyokuwa ghali sana, unamwita binti uende ukaongee naye, unamwambia tukutane labda Mkungu sehemu fulani, labda kwenye baa kawaida, kama baa kama hizo sikaagi, labda Morena wala nini. Pata mume sahihi ni ngumu sana, unaelewa? Utapata tu wa kuchezea. Lakini kwenye ndoa, labda ni washauri kwenye ndoa, huwa napenda sana kusema neno hili, ukipekenyua yasiyokuhusu utakutana yanayokukera.
I see.
Umeelewa eh? Ukipekenyua yasiyokuhusu daima tutakutana yanayokukera.
Yasiyo kuhusu.
Ikisema nimfuatilie sana mke wangu, nitakereka tu, kama alivyosema. Na safari ya kutoka naenda Royo, mama mimi natoka, takuwa sehemu fulani comfortable kabisa, na yeye anajua yuko sehemu fulani basi. Lakini sasa ukiweka makorokoro mengi sana kumfuatilia sana mke wako, ndio maana Biblia ikasema hivi, ni heri mbegu kavu pamoja na utulivu kuliko nyumba yenye kelele pamoja na magomvi. Simenielewa? Kwa ndio hivyo, usipekenyue sana yasiyokuhusu, utakutana na yanayokukera. Simu ni ya kwake na wewe ni ya kwako, basi.
Aisee, nashukuru sana na imani ya kwamba mpenzi mtazamaji wa SAVP Online TV utakuwa umepata kitu kutoka kwa Mr. na Mrs. Mwangata. Kwa kweli wamedumu kwa miaka 20, ni miaka mingi sana, lakini pia kutokana na maelezo yao hawaona changamoto kubwa sana ambazo zinawafanya hata wao kuingia katika migogoro hata ya kuvunja ndoa yao. Kiukweli nimejifunza vingi kutoka kwenu na nina imani ya kwamba yule ambaye anaendelea kutazama kupitia SAVP Online TV atakuwa amepata vitu, sio kitu, vitu vingi sana. Na nadhani hata kama alikuwa na migogoro sasa anaenda kuisuluhisha vizuri kabisa. Niseme asanteni sana na karibuni tena wakati mwingine. Asante sana.
Na sisi tunawakaribisha kwa ushauri wa ndoa,
Ukipekenyua asante sana. Ukipekenyua sio kuhusu, utakutana na anayokukera.
utakutana yanayokukera.
Huyo ni MC Mwangata. Nashukuru sana ulikuwa nami Jessica Nathaniel tangu mwanzo mpaka mwisho, lakini pia tulikuwa na Mr na Mrs Mwangata katika kipindi hiki cha mahusiano, lakini pia katika upande wa wanandoa. Karibu sana, endelea kutazama SAVP Online TV, usisahau kusubscribe, lakini pia comment, like na share video zetu ili wengi waweze kupata mambo mengi sana ambayo tunazidi kukupatia kila siku. Nashukuru sana.